Kama ni jela nitaenda ni sawa, kama kutatokea mambo mabaya pia ni sawa, but I love.
Guy, eh? Yaani Sky amejipata kwa shida.
Baba nakupenda sana kuliko stepfather Tash.
Sky amejipata ndani ya moto ndani.
Kanyari, sasa itabidi unyamaze. You are embarrassing Sky and Dani.
So kuna hao watu wameanzisha kampeni fulani hivi ya kutoa Sky kwa social media kabisa kabisa. Na utashindwa hao watu ni nini inawasumbua? Yaani mtu unakaa tu hivi unaashwa na mtoto wenyewe, unaashwa na nyota ya mtoto ya wenyewe mpaka unataka kumzimia.
Gospel artist Betty Bayo, who was also a friend as well. Somebody needs to take away the phone from Sky. We need to start from there. First of all, Sky Kanyari's phone needs to be taken away. And number two, Sky should be kept off social media for a while. We must remember that this is still a very young child. She's still a very young girl. And there are few things that are still developing in terms of her maturity, in terms of her posture, in terms of how to handle things. She has just lost her mom, for heaven's sake. We need to let the kid grieve like any other normal person. She needs to start the stages of grief away from social media and away from anything. Sky has a very bright star ahead of her. And as you can all study very well, Sky is clearly her father's character. She's bubbly. She's an outspoken person. She's out there. But it's not the time to release Sky to the world yet. And it's unfortunate that the whole burden of showing how peaceful and how calm the family is has been left to Sky. She's the one who needs to, she's the one who has come out with the role of portraying the family as very calm during this grieving season. And she's busy showing us how she's managing both fathers, both Tash and Kanyari, of which I genuinely feel like is too much of a baggage to a young girl. So to Kanyari, to Tash, and to the family of the late Betty Bayo, please protect this girl when it's early enough. Keep her off social media. Even the two dads should keep her off social media. Let the girl grieve like a normal child before it's too late. Before you know it, what you cannot prevent now will grow into a trauma and something you guys may not be able to handle later on. And because she'll already be exposed to the social media, her life will be too much in check and she may not be able to handle it. All I'm saying is, as a father,
Hey guys, mambo imechemka. So kuna hii mambo inaendelea. Hii ni baada ya Sky juzi kuposti video fulani hivi akiwa na nani, na hata ni jana akiposti video fulani akiwa na baba yake. So hiyo video akiposti na Kanyari imeuma watu wengi sana.
She needs to be off social media. She needs to be. Na si eti because eti tunataka asikue kwa social media ama because we don't understand. No. When she was on social media with the mother, the mother was guiding her. The mother was protecting her on social media. Right now, she does not have that protection. She needs to find the apate healing and go through grief with the right people around her, and you are rudi back because she's not, she's a child, for Christ's sakes.
And mm, mm,
Ni mtoto, unaona? And no matter how much you try to put it at oh, siku hizi ni digital era. No, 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 no. Even children grieve. Even children deserve a time to grieve for their mother.
mm.
Unajua?
Yeah.
Na yani watu wamekuja wakaanza kusema huu Sky sijui nini, huu Kanyari anafanya nini na Sky, Kanyari sijui labda hata anakanyaga huyu mtoto, Kanyari kuna kitu inaendelea. Sasa kuna watu wameamuka wakaanza nini, wakaanza campaign mpaka wameenda kwa Board of Communication pale kuelezea nini, ati huyu Sky anyang'anywe akaunti zote zifungwe, huyu mtoto aruhusiwi kufanya nini, kuoperate account. Welcome guys to Biggy TV, na kama hujasubscribe make sure umesubscribe, piga like na ucomment pale hivyo kwa comment section.
But Kanyari, nyamaza. You are making things worse for yourself and you are giving Tash a higher chance ya kuchukua watoto wako.
Hii ni mambo gani? Hii ni mambo gani? So, yani Kanyari amesababishia mashida tupu sasa kwa mtoto yake, imekuwa hatari. Saizi Dani na Sky sijui ni wapi watapumulia. Guys, so kuna hii kampeni imeanzishwa, watu wameanza kutokea kuripoti akaunti ya nani, ya Sky Victor na Dani. So wanataka hawa watoto watolewe na wabaniwe kabisa. Kwa nini? Kwa account, kwa internet kabisa kabisa.
Guys, welcome back to another sad day. We are here at the airport again, now saying bye to another person who has made us happy and has been there for us, my aunt, Aunt Mso. Thank you so much. She has been with us all through, ever since everything that happened. And this very same airport is the airport I've been saying bye to people.
And it's sad, but everyone has to go back to their lives, and so do I. But yeah, we are sad, but we are here. We'll support each other. We'll keep on calling, keep on keeping in contact. I mean, everyone that I've said bye to in this very same airport, I still call them. I still spend time with them on the phone, telling them, checking up on them. They also check up on me. So I believe that's the same thing I'm gonna do with Auntie Mso. Thank you so much for being here with us. Tumekupenda. We love you, and it's time to now say goodbye.
So empty without you, but
See you later. Bye guys, I love you. I'm hoping to see you soon. Very soon, right?
Yes, soon we'll be there.
Sijui mara wa take break, mara wafanye nini. Hii ni baada ya juzi kuna video imekuwa inaenda viral ikionekana ati huyu Sky amefanya nini, walikuwa wana act, wana shoot na Kanyari. Na watu wakakuja wakasema hapo, huyu Kanyare anaharibu mtoto, huyu mtoto ana overdo, huyu mtoto anafanya vitu zingine zenye zifai. Hati huyu mtoto amereact ile kupita kiasi. Kwa sababu gani? Wengine wanasema hapa ati huyu Sky, unajua Sky kitu inamsumbua saizi, ako kwa age fulani hivi inaitwa adolescence. Huyu msichana ako adolescence stage. So yeye mtu yoyote anaona ni kama ni rika yake, anaanza kucheza na yeye design fulani hivi, ndo maana watu wanakuja wanaona nini ni mbaya. So saizi Kanyare ameingia ina problem. Saizi anajaribu kutetea Sky, anajaribu kujielezea, lakini wapi, mpaka Tash mwenyewe amejam. Tash saizi amepea Kanyare warning, ameambia Kanyare you will not see this kid kwa hivi karibuni. Hautaona hao watoto. Na ukiangalia vizuri kwa hiyo mavideo, Kanyare si ati alikuwa ana entertain what yenye nani alikuwa anafanya, yenye Sky alikuwa anafanya. Yaani ni ile Kanyare saizi ako na ile kauoga fulani yenye anaogopa kuonya watoto, anaogopa kuambia Sky hii ni mbaya, kuambia Dani hii ni mbaya. So amefanya nini? Anaogopa kwa sababu anaona atawalose. Yeye anajaribu kuwin ile trust yao, anajaribu kuwin ile love ya watoto warudi kwake. Warudi kwake ili warudi sasa wamchukulie kama baba, yeye hataki kuwaonya. Na ndio maana unaona Sky ana overreact akiwa kwa Kanyare design kwamba inapaka inachoma mpaka inachoma kila kitu, inaharibu kila kitu, mpaka watu wanashindwa ni nini hizi. Na unajua ni juzi juzi tu, yaani hata masiku ijaisha, kuna video kadhaa Kanyare ameshoot, amepiga na Sky, ndio inafanya watu wanachemka na wanasema hata hao watoto kumbe hayuko safe kwa mkono ya Kanyare. Kuna video fulani hapo Kanyare alifanyanga akihagi huyu mtoto na watu wakaiongelea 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 wakaiongelea. Sasa jana kuna kitu sijui nilistua Sky ndo akaruka kwa sababu alikuwa amekalia Kanyare vizuri, mara tu akachomoka cha mbio, ndio watu wakasema hapo hiyo ni kama ni hatari, kuna kitu imefanyika hapo enye ni mbaya sana yenye huyu mtoto, na kulingana venye alikuwa amevaa hiyo rika yake hairuhusu. Sasa watu wameanza kampeni ya kunini, ya kumtoa kwa mtandao.
People, ni nani atanitetea? Ni nani atanitetea tu? Nani atasema hapana? Hapana, wachana na Kanyare, wachana na Kanyare. Nani ananitetea? Sawa, mimi ni mbaya, ni sawa basi, mimi sio mzuri, lakini nani atanitetea?
Na ndio unaona saa hizi ndo familia inaendelea kusupport aje, inaendelea kusupport hao watoto watoke kwa Tash kabisa, waende kwa nani? Waende kwa baba yao Kanyare. Sasa Kanyare sahii ameharibu kila kitu, watu wameanza kukua against yeye vibaya sana. Watu wameanza kusema kumbe afadhali Tash, kwa sababu hata tangu Betty Bayo aage dunia tujawahi ona Tash akifanya vituko zenye Kanyare anafanya na hao watoto.
So taharakisha mtu bado hajakufa.
Hata tujamalizana na ile drama ilitokea pale Kilimani. Guys, ile drama ilitokea Kilimani enye jamaa alirushwa kutoka kwa ghorofa huko, kijana mdogo, kijana wa miaka 25 akarushwa kutoka kwa ghorofa mara, yani Ni maswali watu wanajiuliza na waje realize. Uchunguze hiyo video vizuri uone huyu kijana si ati ni kuruka aliruka, venye watu wanasema ati alivumaniwa akiwa kwa bibi ya wenyewe akafanya nini akaruka. Hapana, huyu kijana na ule mama wamedate for almost one year, na walipatana pale Tinder kwa ile grupu inaitwa Tinder Kilimani Moms, wale wamama wa area. Na hao venye walipatana na venye huyu kijana ambaye anajiita nani? Anajiita Festus Oromo. Festus Oromo na Lilian walipatana pale Tinder na wakaanza kudate na wamekaa nini, wamekaa mwaka mzima. Huyu mama ambaye anaitwa Lilian ni mama ako na pesa nyingi sana. Lilian Mbeke Moraa ni mama ambaye ni tajiri, ni mama ambaye inasemekana anaendanga kila mwezi lazima akuwe na trip Dubai wiki moja, anapeleka huyu kijana huko. So mwezi mzima lazima wakuwa na safiri, wanaenda out. Na hii siku yenye walikuja Kilimani ni waliambiana tu tutoke kwa mansion twende tukaenjoy nini, twende tukaenjoy at least maisha ya nini Airbnb. Ndo wakaenda wakarent pale Airbnb pale nini pale kwa nini pale Kilimani. Na ukichunguza hiyo video vizuri sana, kuna mambo fulani ilikuwa inaendelea fiche, kwa sababu kuna huyu jamaa ambaye ni delivery man ambaye ijulikani ni nini alikuwa ameleta. Na ukiangalia huyu mtu venye alikuwa amevaa, alikuwa amevaa kigaidi. Huyu jamaa alikuwa amejifunika mpaka uso, kumaanisha yeye ndo alikuwa anajua kitu ambaye ameleta, na huenda ikawa sasa alijificha hivyo ili uchunguzi, mambo ikianza kutokea, uchunguzi ikifanyika isijulikane. Kwa sababu kwa hiyo nyumba kulikuwa na wanaume watatu. Hao wanaume watatu kwa Airbnb, na Airbnb yenyewe walichukua tarehe 28, na unaona tarehe 29 ndo huyu jamaa akauawa. Tarehe 29, tuseme tarehe 30 kwa sababu ni saa 7 ya usiku. So hawa majamaa watatu ambaye ni Festus Oromo, na kuna huyu ambaye alikuwa anajiita Julius, unaona, na kuna huyu ambaye anajiita nani, ambaye alikuwa anajiita Patrick, Walikuwa wanafanya nini watatu kwa hiyo nyumba wakiwa na mwanamke mmoja? Hata kama huyu mama alikuwa na pesa aje, aliweza aje kuhaya hawa vijana watatu wote kuwaweka kwa chumba moja? Na mbona ikakuwa sana huyu jamaa mwenye alianguka kutoka kwa ghorofa, huyu ambaye anajiita Festus Oromo, akapatikana ako uchi wa mnyama. Na wakati tuliona kwa mlango wakianza fujo, CCTV ikionyesha huyu jamaa alikuwa amevaa kinyasa, alikuwa amevaa shati, na madakika tu kadhaa ndo tunamuona anagonga chini kwa ghorofa vibaya sana. So huenda ikawa, usikiza hapa watu wangu, huenda ikawa huyu mama wakati huyu jamaa alifanya nini, alitoka nje Na akarudi ndani. Huyu mama ni kama alikuja kurealize hawa vijana walikuwa wamemuibia pesa, walikuwa wameclose pesa zao. Kwa nini? Kwa account, walikuwa wamefreeze account yake, wametoa pesa kwa account ya huyu mama, kwa sababu huyu kijana kumbe inasemekana anapenda kudate wamama online, wamama wa area, wamama wenye wako na magari. So ndo maana wakati alitoka hivi ni kama huyu delivery man, ile bahasha alileta ilikuwa bahasha ya uchunguzi. Huyu mama alikuwa anafanya uchunguzi chini ya maji, unaona, alikuwa anachunguza kama kuna kitu maybe ilikuwa inapotea, na alikuwa anachunguza kama ni nani anamuibia. Na wakati ililetwa hiyo ripoti na huyu delivery man mwenye amejifunika uso na hakutaka ajulikane, ndio huyu mama alikuja kurealize huyu kijana ni kuniibia, ananiibia. Na ndo maana unaona wakati walichukua nyumba hiyo, nyumba ikichukuliwa walikuwa wanaume watatu na huyo mama, lakini usiku wa saa 7 huyu mmoja ambaye ni Patrick akafukuzwa. Unaona, akafukuzwa kwa sababu ukimuona hata wakati alitoka hapo nje, alitoka kwanza akaongea na simu, so alikuwa na confirm ni wapi nitaenda hii masaa, wananifukuza saa 7, mimi naenda wapi? So ndo ni kama akapigia rafiki yake simu ili amwambie nini, amwambie venye kunaenda hapa, nimefukuzwa, hii kunaendelea hivi na hivi, sasa nataka unihost. Na ndo unasikia huyu jamaa anaishi, huyu kijana ambaye alitoka alikuwa anaishi Kahawa, unaona. Lakini wakati alitoka hakuenda Kahawa, alienda kukaa pale nini, pale West, unaona.
So huyu jamaa huenda ikawa hii ugomvi ilianza pale, na huyu mama akakuwa yeye mission yake ni alikuwa anataka huyu jamaa akuwe mwenyewe amuue akiwa pale, watu wengine wasishuhudie ni nini. Na kwa sababu unaona hata mawatchman venye walipata huyu kijana pale chini ambaye anajiita Festus Rono, walimpata, yani huyu jamaa alitupwa kama ashakufa. Ukicalculate the distance ya kujirusha na venye alianguka si the same, kutoka 14 floor akagonga chini, akagonga kagari pale hivyo kakabondo vibaya sana. So huenda ikawa huyu mama, hata ukiangalia kwa hiyo kamera, wakati huyu jamaa alisindikisha huyu Patrick kwa nini kwa lift na akarudi 2 minutes, akakuja akagonga mlango akapata imefungwa, kumaanisha huyu jamaa wakati alitoka hiyo mlango ikukuwa imefungwa. So wakati alirudi akapata mlango imefungwa, akashindwa ni nini hii mlango inafungwa. So that time ndo huyu mama alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta silaha. Unaona? Wakati alikuwa anatafuta silaha ndo akakuja akafungulia huyu kijana, na kijana hata ukiangalia kwa hiyo video ni kutoroka, alikuwa anajaribu kufanya nini? Ni kama atatoroka. Na unajua hizi milango za Airbnb ya Kilimani, the moment unaivuta ndani, kwa sababu alishikilia mlango ili ajaribu kama anaweza toroka atoke nje, ule mlango ikajivuta ikajifunga akajipata ndani. Unaona? Na ndo some minutes later jamaa akapatikana, yani akatupwa kutoka huko juu 14 floor mpaka chini akiwa uchi wa mnyama. Akiwa uchi wa mnyama. Na utajiuliza, ndo watu wanasema oh, alifumaniwa, oh, sijui mara huyu alijirusha, oh, mara alifanya nini. Huyu mwenye alianza ugomvi wakiwa kwa mlango, ni saa ngapi alipata wapi nguvu ya kutoa manguo? Alipata wapi nguvu tena ya kufanya mambo zao hapo, kukula raha zao, na ili hali ni vita ilikuwa imeanza. Huyu kijana ni huyu mama alimmaliza, akamuua na kisha akamchukua akamtupa. Mama wa miaka 48 na kijana wa miaka 25 anamshindia almost 23 years. Huyo ni mtoto, yani ni rika ya mtoto yake. Wa mama wa Aria. So huyu mama kitu ambaye aligundua huyu kijana amemuibia pesa. Maana huyu kijana ni wale vijana ambayo wafanye nini, wataki kukaa idle. So kumbe hao wenzao wenye walikuwa wamekuja wamempea baka pale walikuwa vijana wa IT, walikuwa wamesomea nini, mambo ya kompyuta. So wakati walipea huyu mama pombe, wakampea pombe, wakampea pombe, wakafreeze account ya huyu mama, wakamnyonya pesa. So wakati walitoka, ndio huyu mama akakuja kurealize pesa yake imetoka kwa account vibaya sana. Pesa yake imetoka kwa account, na ndio maana akamaliza huyu kijana kwa sababu ya hasira. Guys, lakini kwa sasa nini bado inaendelea kufanya uchunguzi ma DCI wajue haswa kwa nini huyu mama aliamua kufanya hivyo. Mpaka saizi hajaongea, asemi any reason, yeye anasema tu huyu jamaa alijirusha. Lakini sasa kitu yenye ilisababisha ajirushe ni nini? Na tulimuona akitoka kusindikisha Patrick, alikuwa wanacheka, wanapiga stori zao vizuri. Guys, anyway, thank you so much for watching until hapa hivi manze, make sure umesubscribe kama hujasubscribe, alafu piga like na weka maoni yako pale kwa comment section. Mimi nawapenda sana and thank you for your support. May God bless you. Until the next time, see you. Peace.
Nafikiri mimi najua Mungu kukushinda Kanyari wewe. Uko na bibi wangapi?
Sonko, nirudishie pesa yangu, acha na mabibi zangu tafadhali.
Kanyari, uko na bibi wangapi?
Sonko, give me back my money.
Labda nitakusaidia.
Sonko, acha kuninyang'anya.
Labda nitakusaidia mmoja. Kwanza kuna mmoja ana complain umfanyii kazi. Nitakusaidia.
Sonko, unajua ni mtumishi wa Mungu unaongelesha hivyo. Do you know he's a man of God you are talking against?
Ah, mtumishi gani? Wewe mtumishi gani wa Mungu wewe? Shetani wewe, ibilisi. Kina.